Kwa majina naitwa Lilian David na mimi ni mfanyakazi wa The Smile Initiative. Tumefurahi kuwa hapa leo, watu wengi naona mna furaha kutuona na sisi tuna furaha pia. Asanteni.
Mambo. Mimi sio mgeni, si ndio? Nishapata wadogo hapa, kuna watu wanaita dadangu, dadangu, niwasikia. Kwa majina naitwa Kulsum Kasenya, ni mkurugenzi wa The Smile Initiative. Naamini wote tunajua tukio lililotuleta hapa, na mtu Kakali ameuliza leo ni siku gani? Leo ni siku ya kuadhimisha hedhi salama duniani. Si tunajua eh? Yes. Kwa hiyo tumekuja kuungana na nyinyi, tumekuja na wageni, tumekuja na zawadi, yani tumekuja full. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu. Asanteni.
Mtakayoambiwa leo naomba myazingatie na tulichokuja nacho mpokee, mkiitumie vizuri. Ni mabinti. Tuna mambo mazuri mengi yanakuja. Tutaendelea kuwapa sapoti zaidi na zaidi, hatutaishia leo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kulsum Kasenya, ni mkurugenzi wa The Smile Initiative, ni taasisi inayohusiana na masuala ya usawa wa kijinsia pamoja na ku promote girls education. Leo hii tumetembelea shule ya Kisiju Pwani, Mkuranga, wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kugawa sanitary pads na zawadi zingine, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya hedhi duniani. Kwa hiyo wito wetu kwa wadau na serikali, labda tunaweza tukasema kwamba hedhi ni kitu ambacho tunakielewa kwamba ni muhimu, sio kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kodi zipunguzwe, taulo za kike zipatikane kwa bei nafuu. Ina maana tukifanya kwa pamoja tunaamini kwamba hii inaweza ikaleta matokeo chanya. Kwa hiyo tunashukuru, nashukuru kwa na sponsor wetu na Nosa Beauty kwa kutusaidia kucontribute hizi sanitary pad. Naamini kipindi kingine zitatolewa kwa bei rahisi zaidi na zitafanya kwa mazingira, itasababisha kuwepo kwa mazingira rafiki kwa wanafunzi, kwa watoto na kwa wanawake wote.
Kwa majina yangu naitwa Ezra David, ni Executive Assistant wa Youth on Top Organization. Kama mnavyofahamu, leo tarehe 28 dunia inaadhimisha siku ya hedhi salama duniani. Na siku hii ya leo The Smile Initiative pamoja na Nosa Beauty, sisi Youth on Top Organization, lakini pia na Boys Initiative tumejumuika kwa pamoja kuja katika shule ya sekondari Kisiju kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa tabasamu watoto wa kike ambao wanapitia changamoto kadhaa pale ambapo wanapokuwa katika siku zao, yani siku za hedhi. Siku ya leo watu tumejumuika kwa pamoja, tumefurahi na kwa kweli tumeona namna gani ambavyo taasisi zingine zinatakiwa kuhamasika. Mara nyingi matukio kama haya hayafanywi katika maeneo ya mbali ambayo yako ndani, mara nyingi wanafanya katika maeneo ya mijini, lakini kuna haja sasa ya watu kuanza kuamka na kufanya matukio kama haya katika shule au maeneo ambayo yako mbali. Hawa watu wanahitaji kufikiwa, na nani atakayewafikia kama sio mimi na wewe? Kwa hiyo mimi nawashauri tuamke, hata mwaka mwingine inapokuja siku kama ya leo, basi tushirikiane kwa pamoja kuendelea kuwapa tabasamu watu kama hawa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Mzaina, ni mratibu miradi kutoka Organization Youth on Top. Siku hii ya leo tukiwa tunaadhimisha siku ya hedhi salama duniani, niko hapa na timu yangu nzima kwa ajili ya kuwapa tabasamu wanafunzi wa Kisiju Pwani Sekondari. Lakini pia hatuko peke yetu, tupo na Smile Initiatives, Tupo na organization ya Boys Initiatives, lakini pia tuko na Nanosa Beauties. Kwa hiyo naomba nitoe ushauri kwa vijana wenzetu, wasichana, wadada, wamama ambao mnaona mnaweza kuguswa na swala zima la watoto wa kike wakiwa kwenye siku zao, yani hedhi, kutoa zaidi sanitary pads na elimu pia, kwa sababu wengi huwa hawapati elimu hizo. Lakini pia naomba tutoke pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama leo tumekuja Pwani, tumefurahi sana na wanafunzi kuwapa faraja, lakini pia tumecheza nao michezo mbalimbali, tumefurahi kiujumla. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani kwa Smile Initiatives kwa kutualika, lakini pia naomba nitoe asante kwa Nanosa Beauty. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Kevin Mwalisu. Sasa nimejitambulisha kama Kevin John, kutokea Boys Initiative Tanzania. Nimefika hapa Kisiju Pwani Secondary School kama mwakilishi wa mkurugenzi wetu wa taasisi yetu. Kama mnavyojua, tarehe ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 2024, na kwa tarehe husika hiyo ni maadhimisho ya hedhi salama duniani. Basi tumefika na kwamba ni masuala tunasubiri masuala ya watoto wa kiume, basi tulizungumza nao kuhusiana na namna gani anaweza akathamini uwepo wa hedhi na namna gani atamjali mtoto wa kike anapopita kipindi cha hedhi. Kwa hiyo tumetoa elimu kwa mujibu wa maelekezo yetu na sheria zetu zinavyotutaka na watoto wa kiume wanapotakiwa wathamini hedhi wanapopitia watoto wa kike. Kwa hiyo tumeeleweka na tunaamini kwamba watayachukua hayo, wataenda kujifunza, wataendelea kujifunza zaidi na zaidi, waendelee kuwatendea wenzao. Na hizi nafasi pia tunaamini kwamba ni muhimu sana, kwa sababu kwa maeneo ya nje huku ni mara chache sana kuyapata watoto wa kiume, sasa umri huo wanaosogea, wanaokua kua, wanakuwa wanaona kama ni mambo ya ajabu au vitu vya ajabu. Tumeona wakati tunaenda tunaelekeza. Kwa hiyo ni vitu vya taasisi kama sisi, taasisi zingine pia wakiona waendelee kuja, kuendelea kujifunza na kuendelea kuwafundisha watoto. Asante pia kwa nafasi hii kwa Nanosa Beauty na Smile Initiative na Youth on Top, wote pia tulishirikiana nao, wote hao tunadili na masuala kuanzia rika la watoto au vijana. Nashukuru kwa nafasi hii.
Nashukuru sana. Kwanza naitwa Mwalimu Saif Marijani wa Kisiju Pwani Sekondari. Kiukweli zoezi hili ambalo limefanyika leo limekuwa la kipekee kwanza, kwa sababu pamoja na mambo yote yaliyofanyika, lakini limekuwa ni la kuelimisha sana. Mambo mengi ambayo hata mimi pengine nilikuwa siyajui, lakini nimeyajua leo. Nilikuwa nikisikia hedhi lakini kwa undani zaidi nilikuwa sifahamu ni nini hedhi, lakini jinsi ilivyofanyika katika ule uchangiaji wa watoto na ambao wametoa hiyo elimu, kimekuwa kitu ambacho pamoja na kuwajenga wanafunzi, lakini hata sisi walimu pia kimetuweka na yani ule umakini kwa kulijua jambo lenyewe. Lakini kitu kingine ni hizi taasisi ambazo mmekuja nazo hapa, ikiwepo hiyo ambayo upo nayo wewe ulivyosema ni
Youth on Top,
Youth on Top, yes.
Smile Initiative.
Pamoja na Smile Initiative. Kiukweli mada ambazo mmekuja nazo zimekuwa ni za kuwajenga wanafunzi sana, kwa sababu mwanafunzi alikuwa haelewi pengine ukatili au unyanyasaji wa kijinsia upoje. Mwanafunzi alikuwa haelewi ukisema kolera nini malaria inakuwaje, lakini alikuwa hajui pengine atumie njia gani kuhakikisha kwamba anapata hedhi iliyo safi. Lakini kupitia maelezo ambayo mmekuja nayo ni wazi kwamba kila mmoja amejifunza, na tangu hapo pengine atakuwa sasa makini katika kujilinda afya yake kipindi atakuwa na hedhi, ambayo ndio jambo kubwa sana mmekuja nalo, ikiwa ndio kuadhimisha siku ya hedhi duniani, na vile vitu ambavyo mmevitoa, ukiacha vitu vingine, lakini pedi ambazo zimetolewa kama zawadi, si tu zawadi, lakini ni kitu ambacho kuna mwingine alikuwa hana uwezo wa kukipata hicho kitu, ili kiweze kumsaidia katika kujistiri pindi ambapo atakuwa amepatwa na hedhi. Kwa hiyo zile pedi naamini Zitawasaidia sana katika kipindi hiki, japo sijajua, ila kuna wengine hawajui kuzitumia pedi, ila kwa elimu ambayo imetolewa hapa, basi itakuwa ni nafasi yao sasa kuelimishana. Mwingine anaweza akawa amechukua, lakini alikuwa hatumii pedi, pengine alikuwa anatumia vitambaa vya asili na nini, lakini kupitia hili wanaweza wakakaa wao kwa wao kama wanafunzi na kuelimishana namna gani watumie zile pedi, lakini itakuwa ndo njia hasa ya siku za mbele atakapokuwa ameishiwa hizi, basi kwa kuwa ndo njia sahihi na salama ya kujisafisha au kujilinda yeye kipindi atakuwa kwenye hedhi, basi wataendelea kununua zingine na kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa vizuri.
Asante mwalimu, na umeongea vizuri sana, pamoja kwamba ni mwanaume, lakini umeweza kuelezea kwa usahihi kabisa. Basi labda kwa nafasi yako, kwa kuwa pia umeelewa vizuri sana, hebu tuahidi, hebu tuambie kwamba, hebu uambie umma sasa kwamba ni namna gani sasa utaendelea kufanya kusimama kwa nafasi ya mwalimu, kuendelea kuwasaidia watoto hawa, hasa watoto wa kiume kuelewa namna gani hedhi ilivyo na thamani kwa mtoto wa kike, watoto wenyewe wa kike kutambua namna gani ya kuenda kwa usafi, kwa usalama zaidi. Hebu tuambie ni namna gani mtakavyokuwa mnahakikisha kwamba ili pamoja kwamba mmepata elimu, namna gani sasa mtaendelea kulifanyia kazi ili watoto waendelee kuwa salama kwenye mazingira kama haya.
Sawa, ni sahihi kabisa. Mimi kama mwalimu kwanza nina nafasi kubwa ya kukutana na wanafunzi pamoja na walimu wenzangu katika taasisi yetu hapa shuleni. Tunaweza ukiacha vipindi vya darasani kupitia walimu wa sayansi katika masomo ya biolojia, wana nafasi kubwa ya kuendelea kuwaelekeza hawa wanafunzi juu ya masuala ya hedhi na usafi. Lakini kama mwalimu, kutokana na ambacho nimekipata hapa, kutakuwa na haja sasa ya kuanzisha hata vikundi vidogo vidogo vya wanafunzi, hasa kuendelea vitakavyokuwa na lengo la kuendelea kujifunza nini hasa hedhi, wafanye nini watakapokuwa kwenye hedhi, basi na ambao hajui basi wasaidiwe kujua. Lakini pia itasaidia kwa vijana katika vile vikundi, vijana wa kiume na wenyewe watajua kumbe swala la hedhi sio ugonjwa. Ikitokea hedhi basi ni swala la kuona sasa huyu mwenzetu amepatwa na jambo hili, tumsaidiaje? Kwa hiyo watakuwa sio wenye kukimbia, ila watakuwa sasa ni wenye kumsogelea au kumpa namna ambayo atakuwa yenye kumsaidia. Kwa hiyo kupitia vikundi hivyo katika shule itakuwa ni venye kuendeleza elimu juu ya swala la afya ya binti ukizingatia katika kipengele cha hedhi. Lakini kwa kuwa yalikuwa ni mambo mengi pamoja na hedhi, ila pia namna gani watafanya kujikinga na maradhi kama kipindupindu kama ilivyotajwa, lakini malaria. Kwa kupitia masomo ya darasani na vikundi ambavyo tunaweza tukavianzisha, itakuwa ni njia mojawapo ya kusaidia kueneza hiyo elimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.